Amina.
Kiboko ya wachawi. Mimi sina kibali cha wachawi.
Amina.
Tusome vizuri, kiboko ya wachawi. Andika kwenye karatasi yake aliyokosea. Karatasi yako kibali.
Amina.
Tu sense tu yako ndani tu ya kichwani mwako tu. Mimi nimeandika hapa kiboko ya wachawi. Tena kumekuwa tena vibali vya wachawi.
Amina.
Tuendelee, tuendelee.
Amina. Nitarudi. Moja, kiboko cha wachawi. Mbili, kiboko cha waganga. Tatu, kiboko cha washirikina. Nne, kiboko cha wenyeji wa kuzimu. Nukta mkato. Mahoka mkato, majini mkato, mapepo nukta. Sasa nikapewa mamlaka juu ya nguvu za giza zote mkato, niwape viboko kwenye mamlaka yao ya giza nukta. Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono mkato, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza nukta. Lakini hawajui kuwa mzee wa Yesu ndiye aliyepewa mamlaka ya kung'oa uchawi na uganga pamoja na nguvu zote nukta. Wachungaji wengi wanaendelea kutoa vitu vya waganga vilivyotengenezwa na watu nukta mkato. Paulo huyo ameshawishi wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu, ni wadudu wa waganga nukta. Amina.
Amina.
Tuendelee.
Kiboko wa Yesu kanisani.
Hapo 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 hapo.
Amina.
Kiboko wa Yesu
Amina.
ni fimbo la Yesu.
Amina.
Mimi ni fimbo ya Yesu.
Amina.
Yesu alinituma duniani
Amina.
kupambana na hii pembe nne:
Amina.
roho ya uchawi,
Amina.
roho ya uganga,
Amina.
roho ya ushirikina
Amina.
na roho ya wenyeji wa kuzimu.
Kanisa sema amina nzito.
Ndio maana akanipa fimbo lake linaloitwa kiboko.
Amina.
Na kuna baadhi ya watu
Amina.
mnanifahamu vizuri sana tu,
Amina.
na nyinyi mkaandike hii fimbo katika ulimwengu wa kiroho na mkaacha mpaka kuruka,
Amina. Amina. Amina.
mkaacha mpaka kula nyama za watu.
Amina.
Na sasa hivi naanza kuona mabawa zenu zimeanza kuota,
Amina.
nimeanza kuona tena meno tena yameanza upya,
Amina.
lakini mimi ni kiboko.
Amina.
Na tutafikapo mwaka 2005,
Amina.
wachungaji wanaotumia mazingaombwe Tanzania na East Africa
Amina.
hao watakuwepo.
Kanisa piga makofi mazito mazito.
Tunaenda kuinua kiboko,
Amina.
kinaenda kuchapa watu wanaocheza na neno la Mungu,
Amina.
kuligeuza kama biashara.
Amina.
Kiboko wa Yesu kanisani.
Kiboko wa Yesu kanisani.
Tusome.
Yesu akaingia katika hekalu mkato, akawafukuza wote wenye kuuza na kununua hekaluni mkato, akapindua meza za wabadili fedha na viti vya wauza njiwa nukta. Akazipindua meza mkato, mwenye kiboko cha Roho Mtakatifu aliwafukuza. Lilikuwa tendo kubwa la kwanza hadharani katika huduma ya Yesu nukta. Tena ndilo tendo kubwa la mwisho hadharani katika huduma yake nukta mkato. Kwa hasira kali aliwafukuza kutoka katika nyumba ya Mungu mkato, wote wasiomcha Mungu mkato, walafi na wote waliobadili kusudi la kiroho nukta mkato, roho ya uchawi mkato, roho ya uganga na ushirikina mkato, wenyeji wa kuzimu nukta. Fungua semi. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake mkato, nami nitabadilisha mashauri yake mkato, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga Na kwa wapiga ramli mkato na kwa wachawi funga semi nukta. Kitendo cha Yesu kulitakasa hekalu mara mbili katika huduma yake ya miaka mitatu mkato kinaonesha jinsi mafundisho haya ya kiroho yalivyo muhimu nukta. Jambo muhimu zaidi kwa Kristo ni utakatifu na kumcha Mungu halisi katika kanisa lake nukta. Amina.
Amina.
Hekalu lilikuwa limeingiwa na giza.
Amina.
Lilikuwa limevamiwa na watu wenye nguvu za giza.
Amina.
Wakageuza hekalu kama mambo pa kuchezea.
Amina.
Ilibidi Yesu aingie na kiboko.
Amina.
Akawachapa wote waliokuwa ndani ya hekalu.
Amina.
Hii inamaanisha nguvu za giza zilizokuwemo ndani ya hekalu.
Amina.
Zilizokuwa wanatesa watu.
Amina.
Wachawi wanagandamiza watu.
Amina.
Wachawi wanakula nyama za watu.
Amina.
Wakungali wakiendelea kufanya mazingaombwe mle ndani.
Amina.
Yesu akaingia na mamlaka.
Oh yes.
Akaingia na authority.
Amina.
Kuchapa wachawi viboko katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Muda ule ule.
Amina.
Vipofu na viwete.
Amina.
Na wagonjwa.
Amina.
Yesu akawahudumia mule mule.
Amina.
Hatuwezi kuchezewa kanisa la Mungu.
Amina.
Watu waanze kuichezea.
Amina.
Miujiza tu
Amina.
isiyokuwa na mantiki.
Amina.
Yesu akawafukuza.
Amina.
Akawafukuza.
Amina.
Na hili kanisa langu ni hospitali.
Amina.
Siwezi kuwa na priest parish.
Amina.
Aliye na tawi.
Amina.
Aliye na kituo.
Amina.
Fellowship.
Amina.
Nataka watu wapone.
Kanisa sema amina kubwa.
Mimi sikuja juu watu wanipe pesa.
Oh yes.
Mimi Yesu amenituma juu niokoe watu kwa mikono ya watu wabaya.
Kanisa punga mkono juu namna hii kwa baba mzee wa Yesu.
Mimi sikuja sema unipe pesa.
Amina.
Mimi nimekuja upone.
Amina.
Ukishapona,
Amina.
utafanya shughuli zako kwa vizuri tu.
Amina.
Utafanya shughuli zako, mambo yako yanaenda vizuri.
Amina.
Utamjengea Yesu kanisa.
Amina.
Utamnunulia Yesu kiwanja cha kujenga kanisa.
Amina.
Kwa kweli kipato chako kinaenda vizuri.
Amina.
Nataka watoto wasiokuwa na akili shuleni wawe na akili.
Amina.
Nataka wale watoto wasonge mbele.
Amina.
Na mwaka huu
Amina.
nataka waumini.
Amina.
Watoto waliomaliza darasa la 7.
Amina.
Mpelekeni shuleni kwenu.
Amina.
Kule Mbarali Riverside Secondary School.
Amina.
Ile ni shule ya kwenu.
Amina.
Ni shule ya kwenu, shule ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Usimwache mtoto wako ahangaike na mashule ya ovyo ovyo.
Amina.
Tulipeleka watoto wetu mashule ya Kikatoliki.
Amina.
Lakini wamerudi tunavuna mabua.
Amina.
Sisi tuliona juu ya ufaulu.
Amina.
Tukasahau mambo ya roho.
Amina.
Swala la kufaulu hakutamsaidia mtoto.
Amina.
Anaweza kafaulu lakini akawa mwizi.
Amina.
Anaweza kafaulu lakini akawa malaya.
Amina.
Anaweza kufaulu lakini akawa shetani.
Amina.
Unaangalia mtoto amejengwaje kiroho.
Amina.
Mpaka chuo kikuu.
Amina.
Mimi nimejifunza sana, nimejifunza.
Amina.
Sisi tulikuwa kielele cha kupeleka watoto, lakini kwa sababu shule inafaulisha sana, kumbe tunawapeleka mikononi mwa Ibilisi.
Amina.
Tunataka tuwapeleke shule wa kwetu,
Amina.
watoto wetu
Amina.
na wajukuu wetu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Kama tunamuelewa baba mzee wa Yesu, hebu piga makofi mazito mazito.
Na ninyi watoto
Amina.
mmekulia kanisani,
Amina.
mwakomee watoto wadogo wenu.
Amina.
Siende na shule mimi sitaki.
Amina.
Kataa.
Amina.
Nataka shule ya mzee wa Yesu hana.
Amina.
Leo watoto wetu ni mashoga.
Amina.
Leo watoto wetu wanasagana.
Amina.
Leo maadili yameporomoka.
Amina.
Bila kuyapeleka kwenye mashule hayana kiroho.
Amina.